Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa majina yangu nijitambulishe, naitwa Edward Edward, ila nafahamika sana kwa Eddie Square. Ni kiongozi wa media team hapa Word Alive Centre. Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu leo nataka kupresent kitu kidogo ambacho inaweza kutusaidia kama kanisa hasa kwa wakati ambao tuliopo sasa hivi. Niko na mwenzangu atakuja kujielezea baadaye na yeye atapresent baadhi ya vitu, ila tunaomba sikio lako kidogo uweze kuelewa ninachotaka kukisema. Niko hapa kuelezea kitu kinachoitwa church awareness. Church awareness. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 15 na mstari wa 16.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu huwa hatuwashi taa tukaiweka sehemu afu tukaifunika. Huwa walikuwa wanawasha taa alafu wanaiweka juu kipindi kile ili mwanga usambae. Sasa nataka tu relate kidogo, namaanisha nini nikiwa nasema kuhusiana na ili swala la mwanga. Naomba nisomee pia mstari unaofuata, Zaburi 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa yani hata kama una D2 umeshaelewa kwamba taa inayozungumziwa hapa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo Word Alive hapa tunapata maneno ya Mungu mazuri sana. Na hata wewe mwenyewe ndio unapata maneno ya Mungu mazuri sana. Lakini shida inakuja pale kwamba tunayafunika chini ya pishi. Tunayaficha, tunakaa nayo wenyewe. Kitendo cha kuchukua ile neno ambalo umepewa hapa au ile ambalo umeliandika leo kwenye hizo notebook au nini, ukaenda ukalishare kwa watu wengine, ukalisambaza kwa watu wengine, ile ni kitendo cha kuchukua ile taa yako na kuiweka juu ya pishi ili watu wa nyumbani mwako waweze kuiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenda tunanyima watu wengi baraka, tunanyima watu wengi mwanga wa kuona kwa sababu sisi tumepata taa lakini tunaificha chini ya pishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kushare ile neno la Mungu siku zote unapoambiwa ushare neno la Mungu, pale unachukua lile neno unaliweka juu ya kiango. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine pia wanapata ule mwanga. Unaweza ukashangaa sometimes unakaa unaona mbona kuna giza, maisha yangu yana giza au nini, kumbe ile taa yako umechukua ukaifunika. Yaani unao neno la Mungu na unaomba vizuri, unafunga 4, 3 na nusu. Lakini mwisho wa siku bado unaona mbona kuna kagiza fulani hivi. Maybe hujashare lile neno la Mungu kwa watu wengine, mwanga ukakaa kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na niko hapa kuwa encourage kushare neno la Mungu kwa watu wengine ili na wao wapate ule mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna njia mbalimbali za kushare neno la Mungu. Mimi ningependa kuongelea leo njia ambayo ni hizi digital platforms au hizi social media platforms. Na nikisema digital platforms, wengine wanaweza kusema haya mambo mitandao ya kijamii, sasa haya mambo sio ya kwangu, haya unajua mambo ya sasa hivi haya siyaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuuliza swali moja kirahisi rahisi. Kwa mfano, Yesu angekuta yuko sasa hivi hapa. Maana katika Marko 11 mstari wa kwanza mpaka 5, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkaniletee punda ambaye hajawahi kupandwa, si ndio hivyo? Aha, Yesu angekuwa yuko sasa hivi hapa, mimi naamini angepanda punda au angechukua ndinga? Angechukua ndinga, si ndio hivyo? Nakumbuka alisema kabisa asiyepandwa anamaanisha 0 0 kilometers, ndio hivyo? Kwa hiyo inamaanisha kwamba in this era ambayo tupo sasa hivi, we have to change. Lazima tubadilike, tuende na mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha kina Musa, walikuwa wanaandikiwa maneno ya Mungu kwenye mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tokea umezaliwa mpaka leo umeshaona mtu ameandika kwenye mawe? Kwa tu mkweli, umeshaona mtu ameandika kwenye mawe? Hamna, si ndio hivyo? Lakini siku hizi mawe yetu ndo haya hapa. The post tunazozituma, the reels, the videos tunazoziona, yale pale ndo sehemu yetu, ndo mawe yetu. Maana yake haya hapa walikuwa wanaandika kwenye mawe, wanasimama juu wanaonesha watu wengi. Hii unapoenda kutumia social media, unapoiposti hapa, wanaona watu wengi. Na nimependa somo la leo, hatukuongea na pastor lakini limeingia humo humo, makuhani. Sisi ndo makuhani wenyewe. Kazi moja ya kuhani ni kushare the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusema kwamba unajua mimi sina smartphone. Sasa unaongea masuala ya smartphone, mimi sina. Mimi na kiswaswadu. Na kila kiswaswadu mmekiona? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke akina Paulo walikuwa wanaandikia makanisa barua. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha leo hii unaweza kutumia ukaandika message, ujumbe kwa watu ukawa encourage.
Ukawainua, ukawapa neno la Mungu ambalo unalipata hapa, ukachukua taa yako ukaweka juu ya kiango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi mpaka uwe na smartphone. Hata hii simu tu ya kawaida unaweza kutumia message ukawatumia watu ku encourage them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo this is one of the thing I want to present here kwamba we are able to share the word of God. Hiyo kitu unachokipata usikiache. Unaweza ukashangaa uko kwenye giza, neema ya Mungu ikija kukuti. Baraka zikija hazikukuti. Anointing ikija malizia haikukuti. Kwa sababu gani? Uko kwenye kagiza fulani na taa yako umeificha. Tuweke taa yetu juu ya kiango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukashare hili neno ukiwa na simu kama hizi platform. Kwa mfano, njia ya kwanza unaweza ukaupload. Unaweza ukaupload video yoyote ambayo umepewa au umetengeneza wewe mwenyewe. Unaweza ukaiupload. Share, jirekodi, usiogope. Jirekodi kidogo, elezea neno la Mungu, unaweza kusema, unaweza kushare. Uende itawasaidia watu ambao wanahitaji sasa hivi. Hujui ni nani? Ndio maana Biblia inasema ule mwanga umewasaidia watu wa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa ndani kuenda tuna maneno ya Mungu lakini tumekaa nayo. Kuna watu pale nyumbani kwetu wanahitaji hako kamwanga. Upload video, jirekodi, say something good about the word of God. Then upload. Unaweza kutumia njia nyingine ya kurepost. Unakuta mtu amesha share neno la Mungu, labda Word Alive wameshare kwenye account yao. Kuna ki icon kiko namna ile pale ya kurepost. Unaweza ukarepost pia, inaenda kwenye account yako moja kwa moja na wewe unakuwa umeunganishwa kwenye uinjilisti huo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, njia nyingine ni ya kushare. Hii ya kushare tunaifahamu watu wengi, eh? Yeah, unaambiwa share the link, share the link. Kwa hiyo unapoona mchungaji amekuja hapa anakuambia share the link, ile pale anafanya kitu cha kiroho. Yaani pale kitu cha kiroho pale anakuambia weka taa yako juu ya kiango. Bwana Yesu asifiwe. Weka taa yako juu ya kiango. Siku nyingine unashangaa pastor anakuja hapa anakuambia weka taa yako juu ya kiango. Uelewe ni nini? Sio hivyo? Hiyo ni kodi. Yeah. Yaani make sure hiyo ni kodi. Kwamba make sure neno la Mungu unaweka watu walione. Kwa hiyo anapokuambia share ile pale sio kwamba tunafanya propaganda. No, that is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba katika Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24, Biblia inasema kwamba mahali popote tutakapopakanyaga nyayo za miguu zetu pamefanyika kuwa kwetu. Si ndio hivyo? Mungu ametupatia. Sasa kama umeweka taa yako kwenye pishi alafu kuna giza, my friend, unaweza ukakanyaga sehemu unashangaa leo na msiba, kesho na msiba, kesho na msiba, kumbe umekanyaga makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa umekaa zako unaona hii mbona ndoa yangu kila siku tunagombana na mke wangu, mbona shida ndoa, kumbe umekanyaga maandaki. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umekosa ile taa kwa sababu umekuwa nayo kaificha, lakini ukiweka mwanga wako juu utaona njia unazotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie lastly hapa leo tutafanya kitendo kidogo cha kikuhani very chap. Hii ni account yetu ya YouTube channel ya nataka tuweze kusubscribe pale. Ukisubscribe na kuweka ile kengele itakusaidia kwamba hata unapokaa muda wote message ya tukianza mahubiri au nini, inapoanza tu ile video itakuwa inakuletea pale taarifa. Hiyo inasaidia sana. Hata kama saa nyingine mchungaji amekuja hapa akasahau kuambia kwamba share the link, no, wote utaiona pale pale moja kwa moja. Kuna wengine hata wako kwenye magrupu au nini, lakini hivyo hivyo utaona ile link imekuja pale ya video ya hii ambayo tunakuwa tunazihubiri, ile ndio taa yenyewe. Kwa hiyo usije ukamiss taa, unaweza ukamiss taa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tufungue simu zetu kidogo kidogo tu chap chap. Okay, kwa hiyo kama umeingia kwenye YouTube channel yako kuna kisehemu cha kusearch hiki hapo. Kama utakiona kuna sehemu kama kimekaa cha kusearch. Nenda pale kakibonyeze, alafu search Word Alive Center. Ka search pale kaandike Word, inaandika kabisa hivi Word Alive Center. Yes, search hivyo. Ukisha search hivyo press enter. Okay, ukienda sambamba Word Alive ziko kuna tofauti tofauti pale, usije uka get confused. Ya kwetu sisi ina hii icon nyeupe hii. Umeona icon nyeupe? Ukiona Word Alive ambayo ina hiyo icon nyeupe, hiyo ndio Word Alive ya hapa kanisani kwetu. Okay, unaweza ukaibonyeza hiyo Word Alive, yani ukaiclick. Hapa ndo umeingia sasa kwenye account yetu ya Word Alive Center hapa Kimara Baruti. Utaona baadhi ya video, baadhi ya shorts, baadhi ya live, baadhi ya podcast, zote zipo humu ndani. Sasa ni muda wa kubonyeza kile kidude pale cha kusubscribe. Umeshabonyeza hicho kisubscribe eh? Kama nimewacha wewe rudi tu pale search Word Alive, chagua ile Word Alive ambayo ina logo nyeupe, then nenda kwenye kusubscribe. After that nataka kuna sehemu kimoja unatakiwa ubonyeze pale cha ile subscribe. Utaona ukibonyeza inakuletea notification. Kwa hiyo ile sehemu ya notification inabidi uchague all notification. Pale imeandikwa labda personalized, wewe chagua pale all. Hii hapo itasaidia kwamba tunachoposti chochote hautakuwa uko outdated, hautakimiss. Yeah, ni alama kikengele kiko pale. Utaona kile kikengele, hauta Kuwa missed. Ibada ikianza haina haja kutafuta link, unaweza tu ukaipata moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Okay, napenda lastly kuwa encourage wote ambao mmefanya hivyo. Mungu atawabariki sana, na mnaposhare neno la Mungu, I believe, mimi naamini kwamba neema ya Mungu itaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini baraka za Mungu zitaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anointing itaingia, divine favor itakupitia kwa sababu una share the word of God. Weka taa yako juu ya kiango. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Kitundu, kwa wasionifahamu ni mmoja kati ya viongozi wa media also. So nitaongelea kwa nini media ipo kanisani, umuhimu wa media kuwepo kanisani. Kimsingi kama kanisa la Word Alive tuko nyuma ya wakati. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Bishop Deo alipewa maono na Mungu, na hayo maono kwa Word Alive sisi ni kupandisha viwango. Lakini ukiangalia uhalisia ulivyo, ukiangalia congregation ambayo tuko nayo sasa hivi haina tofauti sana. Kama tofauti iko kwa asilimia ndogo sana, lakini tuko nyuma wakati kwa sababu hatuoperate kikamilifu kwenye nafasi zetu. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, ta paraphrase, inasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hii context inataka kufanana na Marko 16:15. Inasema kwamba go ye into the world and mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hiyo context. Kwa nini nasemea hivi? Hatuwezi kwenda ulimwenguni kwa season ambayo tunaishi sasa hivi without considering media. Media ni channel ya kutupeleka duniani. Hii ni takwimu inaonyesha asilimia za population according kwa imani mbalimbali za watu, au nasemaga dini. Sasa kwa Tanzania tuna asilimia 63 ambao ni sawasawa na milioni 44.1. Hao ni watu milioni 44.1. Alafu unafuata hao ambao wana asilimia 34, hao wako milioni 23.8. Alafu wanafuata mchanganyiko. Kuna wapagani, kuna hizo nyingine zote ambazo zimebaki ambazo hata tusifahamu, wana asilimia 3 ambao ni sawasawa na milioni 2.1. Twende inayofuata. Hii ni takwimu ya dunia nzima as per religions. So takwimu ya dunia nzima tuna asilimia 28.8 wa Kristo ambao wapo bilioni 2.4. Hiyo ndio inayoongoza of course. And then tuna nanielewa, au ni wako katika asilimia 25.6 watu bilioni 2. Lakini pamoja na kwamba hii ya kwetu ni inaonekana ni kubwa, hii imewekewa mkazo kwamba ni is the fastest growing religion. Yaani ni dini ambayo inakuwa kwa kasi sana ukilinganisha na sisi ambao tuko pale. Now comes wapagani ambao wana asilimia 24.2 ambao ni sasa na watu bilioni 1.9 kama bilioni 2. Comes Hindus. Hindus wana 14.9 ambao ni watu bilioni 1.2. Wabudha asilimia 4.1, milioni 500. Milioni 500 ni watu. And then comes other spiritual religions ambazo hazifahamiki, mixed beliefs, 2.2, milioni 400. Ukiangalia hapa tukisema tujumlishe hizi zote plus hii plus hii plus hii plus hii mpaka hapa, tayari sisi tuna kazi ya kufanya pale, kwa sababu tunasema kwamba sisi waamini, maana yake tunahubiria watu ambao hawaamini, si ndio? So tunakwenda ulimwenguni, it means tunatakiwa tupite hapa wapagani, kwa Wahindu, kwa Wabudha mpaka nao mengine. Lakini for what is going on right now, kinachoonekana hapa ni kwamba we have a work to do, tuna kazi ya kufanya. That command, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ni bahati mbaya, sijui ni nini, it is bad. Congregation ambayo sisi tuko nayo kama waamini, we don't subscribe into our own things. It is bad. Tunakuwa inspired with these other percentages. Kwa mfano, kuna mtu ambaye wote hapa mnamfahamu, sitamtaja. Huyo akitoa taarifa mahali, yani akitoa taarifa sasa hivi, kuna kitu fulani kimetokea, everybody will run there to see kwamba ataongea nini, atafanya nini. Even tumekuwa fans, lakini tunashindwa kuelewa kwamba sisi tuna wajibu wa kufanya in media They are using the same phones, they are using the same networks, the same platforms. Wanatumia vyanzo hivyo hivyo vya mawasiliano, vifaa vya simu, hizi simu tunazotumia, lakini bado tunashindwa kuwa na influence kwenye jamii. Why? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunadhani kwamba media ni kwa ajili ya watu fulani au social media ni kwa ajili ya watu fulani ambao wako wana majina. Huu ndio uwanda. Yesu alikuwa anasema mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ikitokea kwamba tumeshindwa kufanya nafasi yetu, this is what will happen. Chaos. Kutatokea machafuko. Kwa hali tu ambayo tuko nayo hapa, na baadhi ya watumishi walichukua wamesema prophets concerning Tanzania, ni kwa sababu tu kanisa la Tanzania halikusimama kwenye nafasi yake. What are we doing with our media? Tunafanya nini na hizi digital platforms? Tukisema kwamba we are taking over, tunajidanganya kama Wakristo. Tuna asilimia chache sana kama pale mlivyoona kwenye tathmini ambazo kama waamini tuko nazo, tukisema kwamba tuende kwa hawa. In fact, inasemekana mpaka mwaka 2050 wenzetu watakuwa wametu bypass, yani wametuzidi kwa idadi. So what do you think that will happen? Kama hatutasimama kwenye sehemu ya kuwa na ushawishi, kwa sababu kwenda ulimwenguni kote ni kwa sababu ya kule ambapo uliko, popote ulipo una ushawishi pale ulipo. Watu ambao unaweza kuwafikia kwa WhatsApp, mmeonyeshwa pale kuhusu viswaswadu, watu ambao mnatumia SMS, watu ambao mna post status Instagram, TikTok and wherever. Hiyo ndo sehemu yako ya kufanya mazoezi au ya kupractice your authority, ukuhani wako. So now comes why media iko kanisani, umuhimu wake wa kwa nini iko kanisani. Okay, number one, kuleta upanuzi wa kuwafikia wengi kupitia Injili. Hii ni kwa maana ya kwamba alichokisema Pastor Majeshi, kanisa ambalo halina mipaka ya ukuta. Kupitia live streams, kupitia podcasts, kupitia social media, tunaweza tukawafikia watu wengi zaidi. And of course, tuna watu ambao wako wana connect na sisi, wako Uingereza, wengine wako Marekani, wengine wako China, wengine wako everywhere, scattered all over the world, to cut across, kwenda mbali zaidi and to engage hata kwa watu ambao hawawezi kuja kanisani physically, wanaweza waka connect hata wakiwa mbali. Amen. Effective communication, mawasiliano ya haraka yenye tija. Now we have announcements ambazo zinakuwa kwenye mtindo wa posters, matangazo ambayo yanakuwa shared, ambapo anyone can see it. Tena ni njia rahisi zaidi na ya haraka kuliko ukamfuata mtu. Utafuata watu wangapi ukawaambia Jumapili kuna ibada physically? Once you see the poster imekuwa shared kwenye group, please share it. Huo ndio uwanda wako wa kuvuna. Amen. Kutengeneza jamii mbalimbali za Kikristo, ambapo pia hapa tunapata chance ya kushare testimonies, napata chance ya kuomba pamoja, napata chance ya kuzungumza, connecting one another. Kuna groups mbalimbali za WhatsApp, groups za Instagram, groups za everywhere scattered. Inatupatia relevance, inatupatia nguvu ya ushawishi kwenye wakati ambao tuko nao. How do we communicate with modern generation, Gen Z, Gen Alpha? Tuna communicate vipi? Tunawasilisha vipi ujumbe kutoka kanisani kwenda kwa kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi? Kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi kiko kwenye hizi ni some of the ni baadhi tu ya channel ambazo kwa sasa zinaweza zikaeleweka zaidi kwenye social medias, kwenye virtual reality, and there is AI. Namna ya kucommunicate kwamba kila mmoja kutokea kwenye generation ya nyuma mpaka generation iliyopo sasa hivi, tukitoa ujumbe kwamba kila mmoja aweze kuuelewa. Na hiyo pia inasababishwa na kwamba we should be on time. It is better for you to catch up. The Bible says, arise and shine for your light has come. Isaiah 60. Inuka angaza kwa kuwa nuru yako imekujia. Unainuka na kuangaza in this time through social media. Amen. Now comes the last part. So nimetoa hii chance, nimeweka hii QR code kwa ajili ya wale watu wote ambao hawajaweza whether kusubscribe au kufollow kwenye Instagram, Threads, all of them ziko, mtazikuta mkiscan na kupatia nafasi ya kuweza kuona updates and everything that is going on about our church. Na let's put our feet, tuweke miguu yetu mizima mizima miwili ku make sure kwamba vision ya Word Alive to raise up our standards, kupandisha viwango, inafikia mahala ambapo hata kwa watu ambao wakija hapa wanakuwa wanajua kwamba wamekuja kwa watu ambao wameinua viwango, sio kwa watu ambao wako nyuma ya wakati. Amen. Shalom.